Dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Nahitaji nikuoneshe jinsi ya kutazama matokeo ya darasa la 4 na darasa la 7 Zanzibar. Yametoka jana tarehe 29 na leo nahitaji nikuoneshe jinsi ya kuyatazama matokeo haya. Ni very simple, very easy. Cha msingi unatakiwa uwe umefungua internet yako kama hivi, alafu ingia kwenye search engine yako. Kwa mfano utatumia hii Google Chrome hii, utaiclick hii Google Chrome kama nitakavyokuonesha, kwa utaiclick hapa. Na ukishaiclick hapo, unachokifanya itafungua kama hivi inavyofunguka hapa. Wewe utakachokifanya wewe ukiwa hapa utafika hapa kwenye hii search engine namna hii, andika tu neno BMZ, easy tu, B, andika BMZ alafu search. Ukisearch itafunguka hii, ambapo hii BMZ ndo inaitwa ndo ambayo ni baraza la mitihani kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo utachokifanya utakliki neno lenyewe BMZ hapa juu. Na usha click lenyewe hilo BMZ hapa juu, litafunguka namna hiyo, na uta scroll down. Nafikiri ukishuka kidogo utaona hapa kuna news and events. Na hapa kwenye news and events utaona kuna matokeo ya darasa la 7 na matokeo ya darasa la 4. Kwa hiyo utakliki matokeo ya darasa la 7 kama ni darasa la 7. Na ukiwa hapa shule zote zote zilizoko hapa zitafunguka ambazo ziko Zanzibar katika kanda zote. Na hapo unaweza ukatafuta jina la shule ya mtoto wako kwa upande wa darasa la 7 kwa kulitafuta jina. Jina unalitafutaje? Utabonyeza hiki kimstari chekundu hapa juu, na ukishabonyeza utakuja kwenye hii hapa sehemu pameandikwa find in page, utakikliki na hapo ndipo utaandika jina la shule ambayo unaitafuta. Mfano Hidaya, ukiandika mfano mtoto wako yuko shule ya Hidaya, utaandika Hidaya Islam. Nafikiri ukiona unavyoandika unaona inafunguka ambayo ni hapa, au jina lolote kutokana na huyo mtoto wako alikokuwa anasoma. Kwa hiyo utaifungua hiyo shule, na baada ya kuibonyeza hivyo ukifungua, nafikiri utaona majina yatafunguka na utaona mtoto wako amefaulu kiwango gani na shule gani, na yani jina la mtoto wako utaliona hapo. Lakini ukiachana hiyo, pia unaweza ukatafuta kwenye hizi alfabeti ziko juu kutokana na herufi ya jina la shule ya mtoto wako. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza labda P, shule zote zenye herufi P zitafunguka. Utabonyeza labda J, shule zenye herufi J zote zitafunguka. Labda W, shule zenye herufi W zote zitafunguka, na pale utachagua shule ya mtoto wako na kisha utaangalia. Lakini kwa upande wa darasa la 4 vile vile na penyewe utakuja kuona utakuja pale mwanzo ambapo tumeona BMZ kwenye events hapa, BMZ unabonyeza, alafu unakuja sehemu kwenye events hapo unaona matokeo ya darasa la 4, na yenyewe utaklik darasa la 4, na vile vile tulivyokuwa tunafanya kwa upande wa la 7 ndio utakaotumia kwa upande wa darasa la 4. Thanks for watching, see you next time with me Teacher D. Bye bye.